Ndugu msikilizaji ambaye unatufuatilia, ni mchungaji Paulo. Hapa niko na mchungaji Chacha, niko ofisini kwake. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Ndiyo, habari za baraka.
Zabari ni nzuri, mnaendeleaje hapa kazini?
Tuko hapa tunapambana, tunahubiri Injili, lakini pia tumeanza kujishughulisha na shughuli zetu ili angalau Mungu atubariki pia kwenye hii kazi.
Ndio. Hapa mimi naona kuna machupa kama hayo mawili ya maji.
Ndiyo.
Alafu pia kwa hapa nje naona kuna mkaa. Sijajua, naona mi vitu vichache, sijajua uwezo wako umejipangaje kuhusu biashara. Ndugu msikilizaji, hapa ni mkaa huko hapa nje hapa.
Eh,
Alafu hii ndo duka ambayo amefungua kama unavyoliona ndugu msikilizaji. Sasa napenda nijue, je, unamwambiaje ndugu msikilizaji? Sioni vitu. Sioni vitu.
Ndiyo.
Unamwambiaje ambaye anatusikia?
Mimi namwambia tu hapa nimefungua kwa imani kwamba Mungu atanibariki kupitia hivi vichache. Mungu atasaidia na yeye anavyonitazama pia. Kama Mungu akimgusa basi na yeye tunaweza tukashirikiana na yeye kukawekeza haka kakibanda hii yako ka ofisi kakakaa vizuri.
Changamoto za hapa.
Changamoto za hapa bwana, kama unavyoona nina hapa na neno la Mungu nasoma hapa. Sasa wakifika nasema, mchungaji sasa mbona ana maji mawili matatu kama hivi ulivyonikuta na wewe hivi. Basi ndio changamoto ni kama aibu, lakini basi tunamtegemea Mungu hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo changamoto ndio hii kwamba hatuna mtaji wa kuwezesha zaidi ya hapa, ila nimeweka hapa kwa imani tu kwamba Mungu atawezesha hapa.
Hapo umetumia mtaji kama wa shilingi ngapi hapo?
Hapa bwana, nimeanza kama na pamoja na kukodi nimeanza na 100,000.
Umeanza na 100,000.
100,000 nikakodi banda shilingi 50,000 na 50,000 nyingine ndio nimewekeza hapa kwa hiki kilichoko hapa na tumkaa.
Kwa hiyo ni mtaji wa 50,000.
Mtaji ni 50,000.
Kwa siku hapa mnaweza mkauza shilingi ngapi?
Hapa sasa jana niliuza 500.
Sawa sawa.
Na leo sijaanza kuuza. Ndio hivyo.
Ndio ndugu msikilizaji, nilikuwa napita pita hapa nikamwona mchungaji amefungua ofisi kama unavyoiona.
Ndio.
Ofisi bado ndogo, kusema kweli mpaka nimeguswa.
Ndio.
Kwa hiyo ambaye unatufuatilia unaweza kumsupport. Hem, taja namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0765 18 82 60, na namba nyingine ya Hoteli ni 0621 63 47 61.